Na mtazamaji wa Global TV, ngo mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu kabisa, ambapo pamoja na mwingine leo nitakuwa na Sheikh Sharif Ahmed Mohamed. Tutapitia katika maeneo tofauti ambayo yatakufanya wewe mtazamaji wa Global TV uweze kujua kwamba kwa mwezi wa Ramadhan kama huu ni vitu gani ambavyo vinahitajika hasa kufanywa, lakini pia ni kitu gani ambacho hupaswi kukifanya ili mwisho wa siku uweze kuendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi kama tulivyoelezewa kwamba shahru Ramadhan shahru ummati, huu ni mwezi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umejaa neema nyingi, fadhila nyingi, mambo mazuri mengi mengi. Kama kwa mfano ukiswali sunna katika mwezi wa mfungo wa Ramadhan, thawabu zake ni kama umeswali swala ya faradhi. Utaona kwamba ni una daraja kubwa. Kwa hivyo ni jambo la msingi kwa Waislamu kwa kukumbatia huu mwezi, usiku kufanya qiyamul laili, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mchana nao kujizuia katika somo na mambo ambayo kwamba yanaharibu, mambo ambayo kwamba huwezi kupata thawabu katika mwezi wa mfungo, wakati ambao kwamba utashindwa kujizuia na mambo ambayo kwamba ni mubtilat yenye kuharibu somo katika ndani wa mchana. Na usiku ni kukumbatia katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate yale mavuno ambayo kwamba tumeandaliwa, kwa sababu ndio mwezi wa mavuno. Kwa hivyo yale mavuno tusije tukakosa katika kipindi hii. Ni muda mchache, ni ayyama maadudat, ni siku maalum ambazo kama zimeandaliwa, siku 29 au siku 30. Kwa hivyo ni siku chache, hapana budi kwa Muislamu kukumbatia huu mwezi.
Hapana budi kwa Muislamu kukumbatia huu mwezi kwa sababu una fadhila kama jinsi Sheikh anavyoeleza. Hebu tujielekeze kwa wafanyabiashara ambao kwa hivi sasa wanachukua nafasi kubwa sana katika mwezi huu kuhakikisha kwamba vyakula vinavyotumika kwa mwezi huu angalau vinapatikana kwa kiwango. Sasa hebu tuangalie mfanyabiashara anapaswaje?
Mfanyabiashara katika huu mwezi asijione kwamba huu mwezi ndio mwezi wa kupata faida 100%, kwamba anaona kwamba Muislamu anafunga basi ni lazima hii biashara yangu itanunuliwa tu. Halafu na Muislamu huyu huyu ambaye kwamba anafanya biashara yupo na somo, lakini pia anaingiza uongo ndani ya biashara, anaweka ghushi ndani yake ili kumdanganya Muislamu. Hajui kwamba hata kuzungumza uongo ndani ya biashara, ndani ya somo pia inaharibu somo. Kwa mfano tu, mfanyaji biashara aliyopo sokoni anauza mihogo yake. Kwa mfano anauza mihogo. Mihogo ile kuna mihogo ambayo kwamba sio mizuri, mingine mibaya, mingine haivi, mingine uchungu, lakini anaweza kuchanganya pale anaweka ghushi ndani yake. Akisha haribu basi tayari na somo nao imeharibiwa. Anaharibu kivipi? Mteja anakuja pale sokoni anauliza, vipi muhogo mzuri? Ah, muhogo bwana maji kidogo, dakika 5 tu unakuwa kama uji. Kwa hivyo ni kutahadhari, huu muhogo ni mzuri, lakini kumbe yeye anajua kwamba hii biashara ili iende, kwa hivyo ile anachanganya mihogo ambayo kwamba ni mizuri na sio kuwa ni mizuri. Na pia imeingia katika ghushi. Ghushi ni kama mfano Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotembea masokoni, akamkuta bwana mmoja anauza nafaka zake zile. Sasa Mtume kuona ngano iko pale, akachukua mkono wake akaingiza kwenye kapu la ngano. Alipotoa ule mkono, huu mkono ukawa umeroana kwa maji. Akamuuliza muuzaji wa pale sokoni, vipi hii ngano yako? Akasema ni mvua imenyesha. Swali liliulizwa kwamba je, hii mvua inatoka juu au inatoka chini? Mvua inatoka juu inakwenda chini. Kwa nini hii ngano chini ina maji, juu ni mkavu? Pale pale Mtume akasema, man ghashana falaisa minna, yule yote ambaye kama anatughusha anatudanganya, huyo si katika sisi, ina maana si katika Uislamu. Kwa hivyo na maana hapa umeghushi, halafu pia unazungumza uongo ukiwa upo ndani ya saum mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo uongo ni katika mubtilatu saum, inaharibu somo ya mchana wote mzima, itakuwa umejishindia bila kupata fadhila yote, bila kupata thawabu. Kwa hivyo wafanyabiashara Waislamu Ni lazima wajitenge sana na mambo kama haya ambayo kwamba yanaharibu saumu. Mfano ni huo mmoja, kuzungumza uongo ndani ya biashara kama ile. Kwa hivyo nawaambia watu wa sokoni kwamba wajichunge sana na mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu. Na ghushi nayo, ukiangalia kwa mfano pia wale kule Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi aliwahusia sana Waislamu walioko pale Zanzibar wenye kufanya biashara wasipandishe biashara ikawa ipo juu sana kwa sababu ya kupata faida marudufu yake mara tatu, mara nne, mara tano. Hii ni hatari sana. Lakini sasa anaona kwamba yeye pia anabana, serikali inambana, anaona kwamba atumie mbinu fulani. Kwa mfano mbinu yenyewe ile ya kupunguza kipimo katika biashara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amesema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea kwamba wailun, ole wao, adhabu juu yao, lilmutaffifin, wale wenye kupunguza vipimo. Wanapima kutumia visado, kupimia mizani, wale wanapunguza punguza vipimo ili faida apate maradufu yake. Mfano mwingine, pale sokoni wanauza viazi kwa kutumia visado vile. Kile kisado kinakatwa kule juu au huku chini panaongezewa kitu chengine cha kuzuia kwamba kisado kimoja iwe inatoka visado viwili ili aweze kupata faida maradufu. Na hata watu wa madukani wanapopima katika mizani yao, mizani bana ina mtihani sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mizani zile mtu anafanya himma kufanya kitu ambacho kwamba anakiweka pale ili asiweze kujipunja yeye, ili ampunje yule ambao kwamba ni mnunuaji. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasema kwenye Qur'ani yake, hawa ndio wale ambao kwamba wakienda kununua wao kule huwa wanatarazilia, wanabagini ili waweze kuongezewa ili biashara yao iwe nyingi. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, wakirudi hapa kwao madukani sasa wanakuwa wanafanya wanapunguza kipimo kile ambacho kwamba ili waweze kupata faida kubwa. Hii ni makosa sana ambayo kama tunayafanya, na ni jitihada kwa mashehe walizungumzia sana hizi habari za watu ambao kwamba wanapunguza vipimo katika maduka yao na katika mizani. Hizi ni ili kuwapa hasara, kuwapunja wale ambao kwamba ni wanunuaji. Hii ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kuadhibiwa kwa ajili hili ya vipimo. Pia tukirudi hapa hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kosa kubwa kubwa sana. Biashara mtu ana pia yuko tayari kuapa kwamba mi huu muhogo wangu bwana nimenunua bwana, faida yake ni ndogo, faida yake shilingi 50, 100. Hii ni hatari kubwa sana, ili hali pale anapata faida marudufu mara 5 mara 4. Na pia nikiongezea kwamba faida wanazozipata lakini wapo tayari kuapa kwamba faida yao ni ndogo. Hii mimi mwenyewe nimeshuhudia katika safari zangu, nimepitia pale Engusero nikakuta kina mama wanauza mihogo. Mihogo yenyewe unapata fungu kubwa kwa shilingi 1000. Na pale pale wakaja kina mama wengine ambao wanafanya biashara hapa pa sokoni, katika hili soko letu hapa la mjini Kibaya Kiteto hapa, unakuta kwamba wananunua, kumbe wao wanakuja kuligawanya fungu lile la 1000 wanaligawanya mara 5. Pale wanatoa faida 5000, 6000, lakini anakuapia na yupo ndani ya somo anasema kwamba wallahi hapa faida yangu shilingi 100 tu. Tayari hapo somo inaharibika katika mwezi huu wa mwezi wa Ramadhani. Na uongo siku zote haufai, ni makosa, lakini hasa ukizungumza ndani ya mwezi wa Ramadhani na ukazungumza uongo, basi ni katika mubtilatu somu, saumu imeharibika, ndugu zangu Waislamu.
Naam, hapo tunaangazia Sheikh upande wa mfanyabiashara ambaye kwa namna moja ama nyingine anajitafutia hiyo faida ambayo hata wakati mwingine tunaambiwa kwamba si vyema sana kwa mujibu wa aya na hadithi. Vipi kuhusu huyu mnunuzi, kwa maana ya mteja, ye anapaswa aweje ili asije na yeye akaingia kwenye ile mitihani ya kujikuta kwamba anakosa hata hizo fadhila na ubora wa mwezi huu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani?
La msingi ni kuwa na subra ndani ya somo. Ndani ya somo ukishakuwa na subra, Basi wewe utapata fungu lako kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na subra, mtu akesha kuapia mfanya biashara, hii mihogo yangu bwana inaiva 100%, dakika 5 tu, ukichelewa tu. Sasa utakuta kwamba umefika nyumbani kwako unataka ufuturu, roho yako inauma kwamba umeuziwa mihogo mibaya. Pale inahitajika ni subra kabisa. Kubeba sufuria kumrudishia mwenyewe haiwezekani, umeniahidi. Pale inahitajika ni subra. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan lahu farhatain, anayefunga mwezi wa Ramadhan basi Muislamu huwa ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza ni pale ambapo kwamba ameandaa futari yake, amekaa anakula, au bado dakika moja tu afungue somo yake, basi huwa ana furaha wakati ameandaa futari yake vizuri. Sasa furaha, anakula chakula kile ambacho kwamba ameridhika nacho. Sasa je, furaha ile ataikosa pindi futari yake imekuwa mbaya? Sasa pale ni subra, moyo awe na subra, amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlipa badali yake inshallah.
No. Tumeona kwa upande wa mfanyabiashara, lakini pia tumeona kwa upande huu wa huyu mnufaika ama mnunuzi, na wakati mwingine wanaitwa wateja. Unaiambiaje serikali kwa hatua ile, kwa sababu serikali nao wana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba wanatenda haki, waione inatendeka. Kwa wao kuna ujumbe gani ambao ungetamani nao waupate kwa siku ya leo, hasa kwa mwezi huu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani?
Serikali la kutoa ushauri kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni msomi, ni mwalimu, na katika kuifuatilia tarehe yake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pia alikuwa ni mwanamuridi. Alisoma kwa Sheikh Hussein, Sheikh Hassan bin Umair Ashirazi Al-Khazraji Al-Qadiri pale kusini mwa Unguja. Yeye hasa tunaojua kwamba yeye alikuwa ni mwanamuridi hasa wa Sheikh Hussein, kwa Sheikh Hassan bin Umair Ashirazi Al-Qadiri pale kusini Unguja. Kwa hivyo ni msomi mzuri anaelewa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.